Kando na hayo ni kuwa kanisa limejitenga na madai kwamba mkutano wa Injili unaotarajiwa kuandaliwa na mhubiri mashuhuri Benny Hinn umefadhiliwa na pesa za walipa ushuru. Mkutano huo ambao unatarajiwa kuandaliwa tarehe 24 hadi 25 mwezi huu katika Uwanja wa Taifa wa Nyayo unatarajiwa kuhudhuriwa na takriban waumini 60,000 kutoka nchi zaidi ya 20 wanaotaka ama wanaotoka katika madhehebu tofauti. Wakizungumza jijini Nairobi hii leo, viongozi wa kanisa wakiongozwa na Askofu Mkuu Dr. Harrison Ng'ang'a ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi wa mkutano huu alisema kuwa haifai ama hafla hiyo imeandaliwa, kufadhiliwa na kuratibiwa na makanisa ya humo nchini na sio fedha za walipa ushuru. Viongozi hao walisema kuwa serikali haifadhili shughuli za kidini.
This mega crusade is organized by the church in Kenya, and the churches and Kenyans of goodwill have supported and funded this event in cash and kind. Kenya is open to all visitors in Kenya. Kenya is open to all visitors, both for tourism, business, and even faith-related and charitable activities. I do not believe that the government funds religious activities. We understand the importance of maintaining the trust and confidence of the public, and we chose to reassure Kenyans that this is not their tax used in this event. Lastly, we appreciate the support of our security.